Sandra amemwambia kaka yake Nilo ya kwamba amemuona mama yake na mama yake ni mzima. Mama yake amemwongelesha na wote tunatambua kabisa kwamba Nilo aliweza kukutana na Pashambe na Pashambe akamwambia kwamba anatakiwa amtafute mtu mmoja ambaye anaitwa Tanu. Huyu mtu anaweza akamrudisha mama yake kwenye uzima kwa sababu mama yake hajafariki bado, bali kuna uchawi umefanyika ambao unamuonesha kwamba amefariki wakati bado yuko hai. Sasa Nilo ameonekana kupuzia hayo na wasiwasi mkubwa kwamba huenda Nilo hajampelekea taarifa Mr. Tanu. Na Mr. Tanu tumeona kwamba anaenda kinyume na hawa wachawi baada ya kumzuia mama ambaye alitaka kumtoa mjukuu wake kikoa. Sasa hii inaonesha kabisa kwamba Mr. Tanu ni mtu ambaye anafaa kuaminika kabisa, lakini Nilo amefanya upuuzi na tunaweza tukamkosa mama yake na Sandra hivi hivi, wakati tayari Pashambe ameshamwambia kwamba mama yake ni mzima. Hata Sandra amemjulisha kabisa kwamba Nilo bwana, mama ni mzima, ameniongelesha, ameniambia kwamba hajafa, na yote yanayoendelea hapa ni Sauda ambaye anasababisha. Yani kifupi ni kwamba Sauda anataka kumtoa kafara wifi yake, lakini sidhani kama hii kafara itamsaidia kwa kitu chochote kile, kwa sababu kule uongozini uchawini huko waliambiwa kwamba wanatakiwa watoe watu ambao wanawapenda ama wanatakiwa watoe kafara ya vile vitu ambavyo wanavipenda na vinawauma. Lakini nikijaribu kuangalia wifi yake sidhani kama ni mtu ambaye anampenda zaidi kuliko hawa watoto wa kaka zake. So nafikiri kwamba best choice walikuwa ni hawa watoto wa kaka zake, nikimaanisha kwamba Nilo pamoja na Sandra. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, then twende tukaangazie pia kuhusiana na vita ambayo inakwenda kutokea kwa bibi mchawi ambaye alitaka kumtoa kafara mjukuu wake mtoto wa Mr. Nilo, lakini akashindwa baada ya Mr. Tanu kuingilia na kumwambia kwamba anatakiwa afanye kumrudisha huyo mtoto, la sivyo atamfanyia kitu kibaya. Lakini wote tumeona kwamba bado amemshikilia mtoto na amemkanya kabisa binti yake ya kwamba huyu mtoto hatakiwi kutoka ndani, anatakiwa kushinda hapa. Hii inaonyesha kabisa kwamba bado hakusikiliza ushauri wa Mr. Tanu. Yani kifupi ni kwamba bado anataka kuattempt kumtoa kafara mjukuu wake. Sasa mimi nimpe pole kwa sababu alipo Mr. Tanu yupo, popote alipo Mr. Tanu atakuwepo. Sasa kitu kingine pia kikubwa zaidi ni kuhusiana na Mr. wanamuita Enieni. Kama sijakosea bwana, Enieni ni yule mchizi ambaye tuliweza kusikia sauti ya mama yake ikimuita usingizini, lakini aliamka. Baada ya kuamka akaifuata hiyo sauti na akamwacha mke wake Suzi mwenye ujauzito amelala, lakini baada ya kufukuzia hiyo sauti na kurudi ndani akakuta Suzi hayupo. Hii inaonekana kabisa kwamba ni mchezo ambao mama yake alimchezea, yani atoke nje ili iwe rahisi kwa yeye kuweza kumchukua nani, kumchukua mke wake ama mkamwana wake, nikimaanisha kwamba Suzi. Sasa kafara ya Suzi itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu bado ana kiumbe tumboni mwake. Sasa unafikiri kwamba Suzi nani atakayemsaidia? Pamoja na kwamba Mr. Tanu anawawinda hawa wachawi kutokana na kwamba ameshapata taarifa ya kwamba kuna kafara ambazo zinatafutwa kwa wakati huu, kama jinsi tulivyoweza kuona jinsi alivyoweza kumsaidia mwanamke ambaye wanamuita Hawa mara baada ya mama yake kutaka kumtoa kikoa, lakini imekuwa ni bahati Mr. Tanu aliweza kutoa msaada. Sasa Suzi nani atakayemsaidia? Unafikiri kwamba Mr. Tanu atamsaidia Suzi? Na ana hizo taarifa ya kwamba Suzi amechukuliwa na mama mchawi, mama mkwe huyu. Sasa kitu kingine pia cha msingi ni kujiuliza kuhusiana na Sauda. Sauda bwana anataka kumtoa wifi yake kafara, lakini nimeshaona kabisa kuna dalili za kufeli kwa mpango wake, kwa sababu Sandra tayari ameshaongea na mama yake na sidhani kama atasikiliza maneno ya kaka yake ya kwamba alikuwa akiota ndoto tu. Yani kiufupi ni kwamba amemisi mama yake na ndio maana alikuwa akiona kama njozi. Sasa nafikiri kwamba episode inayofuata, yani episode ya 4, itakwenda kutupa majibu ya maswali ambayo tunajiuliza ya kwamba mama yake na Sandra na Nilo atafariki au atapata msaada. Na nafikiri kwamba episode inayofuata ya 4 tutamuona Sandra akimfuata Mr. Tanu kwa ajili ya kumuomba msaada aweze kumsaidia mama yake. Sasa Mr. Pashambe hii kazi alimpatia Mr. Nilo, lakini Mr. Nilo aliichukulia kama swala la kawaida, hakuweza kulitilia manani. Sasa kikubwa zaidi nafikiri Sandra ndo atakaye kwenda kulikamilisha ile jukumu kuhakikisha kwamba mama yake anakuwa hai tena kwa mara nyingine. Yani kitu kinachoendelea humu ni mwendo wa kafara tu, yani wachawi wamechaluka, nao wachawi unaambiwa kwamba usiku wakiingia kilingeni wanaingia wakiwa uchi, wanaga mambo ya kuvaa nguo. Yani hiki ndo kitu ambacho kinawatofautisha wachawi wa tamthilia hapa yanakuja. Lakini pia nafikiri kwamba nichukue wasaa huu hapa kuweza kumpongeza Mr. Tanu, lakini pia mnaweza mkampongeza Mr. Tanu kupitia comment mbalimbali pale, kwa sababu ukijaribu kuangalia Mr. Tanu ametuletea kazi ambayo inatusaidia kutambua yale ambayo tunakuwa tuyafahamu. Ni kwa nini wachawi wanawanga usiku? Inaonesha kwamba huenda Wakawa sahihi ya kwamba huwa wanakuwa uchi.